Kwa bahati bahati, kwa penati penati tu. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie mheshimiwa mwandishi,
Baada ya pale Guantanamo Bay, wao wanapenda kupaita hivyo, au uwanja ambao upo katikati ya bahari au gereza ambalo lipo katikati ya bahari, hatimaye kesho ni pale Meja Jenerali Isamuhyo pale jijini Dar es Salaam, ambapo vigogo wawili ambao ni Yanga na Simba watachagiza pale uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Na hapa nipo na Keke Yanga kuelekea kunako mchezo huo kubwa zaidi, ikiwa ni kila ambacho kinazungumzwa na mashabiki mtaani. Kocha wa Yanga amekuwa ni mada kubwa ambayo inazungumzwa mtaani kwamba pengine kesho ndo ikawa mechi ya mwisho ya kuendelea kudumu pale Dar es Salaam Young Africans. Mzee Keke, Habari yako kwanza?
Naam. Salama bosi wangu, kwema?
Uzima upo?
Namshukuru Mungu bwana.
Mbona kinyonge?
Ah, niko sawa kabisa.
Mzee Keke?
Ni mapozi tu leo, nimeamua ni pozi kwa mtindo, nitoke na pozi hili.
Au kwa sababu umesikia kwamba kocha wenu kuna huenda kesho akipigwa chuma asiendelee kuwepo pale mitaa ya Twiga na Jangwani?
Ah, unajua siku zote binadamu huwa mnapenda sana kutanguliza matatizo kwenye mafanikio. Kwa hiyo Namaanisha kwamba unajua sisi bwana mnyama tumemfunga mara 6 mfululizo, lakini mimi nashangaa hii mara moja waandishi mnakuwa na tambo nyingi, mnakuwa na maneno mengi.
Maana gani mzee Keke?
Sasa leo umekuja na mada kwamba kocha kesho anaondoka. Ni nani aliyekwambia hayo mwandishi?
Yaani wanasema kocha haeleweki mbinu zake, kwamba ile game baada ya nyewe kufungwa changamoto ilikuwa ni kocha. Kwa hiyo uliona changamoto za kocha kwenye ile game?
Mimi nakumbuka kwamba siku kwenye mechi zote ambazo tumemfunga Simba, kila Simba alikuwa akifungwa wanasema Simba iliyofungwa ni ya Mangungu, ikishinda inakuwa Simba ya wote. Sasa ni sawasawa na kocha wetu, si ndio hivyo? Ameshinda mechi nyingi, sikuwahi kusikia watu wanalalamika, lakini jana juzi amepoteza mechi moja tu, watu wameanza kusema maneno mengi. Mimi ni waombe wapendwa, Mimi naomba ni waombe wapendwa sana mashabiki wa soka la Bongo, pale tunapokutana na shida tuwapongeze pia makocha wetu, lakini sisi tusiwe wa kupongeza mafanikio tu.
ku approach game kubwa.
Naomba kunukuu.
Nukuu. Unanukuu nini?
Naomba kunukuu.
Basi
Naomba kunukuu usemi wa Mangungu, alisema pale anapofanya timu inapofanya vizuri wapongeze basi uongozi, wapongeze na makocha, na pale timu zinapofanya vibaya pia mashabiki na wapenzi wa klabu pia wawapongeze makocha wao pamoja na uongozi wao.
Kwa hiyo unasemaje kuelekea game ya kesho kwamba mashabiki mwe pamoja au hizi tetesi za kocha wenu kwamba kuna watu hawamuelewi?
Mimi imani yangu ni kwamba kile kitu kinachokupa furaha siku zote iko siku kinaweza kikakupa huzuni, sio? Unanielewa? Kwa hiyo Yanga sio wakati sasa wa kurumana, tunapaswa tu focus kwa mechi inayofuata, na matarajio yangu ni kwamba kesho tunamchapa mnyama vizuri kabisa bila shida. Na ninachoamini ni kwamba hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kupitia na hakuna jaribu linalodumu milele. Kwa hiyo kesho ni wakati wetu na ni siku yetu ya kufurahi.
Kipi kinakupa kiburi wakati mchezo wa pale Zanzibar na ndio huwa mnatamba kwamba Zanzibar ndio uwanja wenu, mmeshindwa kuchomoka na ushindi? Kipi kinakupa kiburi kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo?
Mimi imani yangu ni kwamba unapopoteza sawa, sio kwamba siku zote utaendelea kupoteza. Ukipoteza unajipanga.
Keke, nyie mmemfunga mara 6 mfululizo, mbona alikuwa anapoteza weje kwenu nyie msifunge?
Sisi hatuwezi kufungwa mara 6, hata mara mbili haiwezekani kufungwa mara mbili mfululizo. Jambo ninalotaka niseme ni kwamba hata hivyo tumefungwa ni kwa bahati bahati tu, kwa bahati bahati, kwa penati penati tu. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie mheshimiwa mwandishi,
Unataka kusemaje kwamba game ya kesho unaahidi nini sasa ili mashabiki
Game ya kesho naomba niahidi kwamba kesho mnyama anakufa mbili beseni.
Na asipokufa tukufanyeje?
Naomba niseme hivi, kesho mnyama anakufa mbili beseni. Habari za kutokufa hizo ni zako mpendwa mwandishi, ila mimi Martin Keke Yanga nasema hivi, kesho mnyama anakufa mbili beseni.
Wakati
Naomba kuwasilisha.
Mzee Keke, Kesho pale majira saa 12 uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ninaamini naona naamini kwamba game itapigwa kweli kweli.
Naam.
So matokeo ya pale ambayo yatatokea pale yanatosha kumhukumu kocha wenu au kuhukumu moja kwa moja kikosi chenu?
Unajua kama nilivyotangulia kusema kwamba unajua wanaocheza ni wachezaji, sio kwamba kocha anacheza. Na wale wanaocheza ni binadamu na wanatumia damu, si ndio hivyo? Kwa hiyo kuna muda, mfano hiyo mechi iliyopita watu walicheza dakika 120. Nadhani uliona timu zote mbili zilivyo
Dakika 120. Nafikiri kesho inaweza ikawa ni kikwazo.
Kesho sio kikwazo. Ndio maana
wachezaji labda walitumia muda mwingi kucheza wamechoka.
Hayo ni majukumu yao, kuchoka kupo, lakini ndio maana hata wao wenyewe ukipita kwenye peji zao wanasema kwamba pale tulipodondoka na wale walioshinda kwamba tunapaswa tujiandae upya kwa ajili ya mechi inayofuata. Sasa kama mtu alivyocheza dakika 120 anadai kwamba anachoka, sasa tutashindwa kumuelewa, manake ile ni kazi yake, anatekeleza mojawapo ya majukumu yake.
Ni game kubwa na walitumia energy ya kutosha.
Game zote ni kubwa Dar es Salaam, game zote ni kubwa kwa sababu timu zote ziko ligi moja. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba game ya Simba ndio game kubwa peke yake. Game zote ni kubwa na game zote zina ushindani.
Kwa hiyo unataka kulinganisha game ya Yanga na Simba na game ya Yanga labda na TRA?
Sasa TRA tulidraw nayo mechi ya kwanza jamani. Na mechi iliyofuata Simba walidraw na TRA. Sio, unanielewa? Kwa hiyo game zote katika ligi ya NBC ni game kubwa na zinahitaji intensity kubwa na zinahitaji maandalizi ya kutosha.
Wakati nyie mlicheza game mfululizo si tatu, mkawa mnalalamika kwamba wachezaji si nini fatiki na watesa. Hii pengine narudia tena swali langu, pengine inaweza ikawa na athari kwenye mchezo wa kesho.
Mimi nadhani mchezo wa kesho hiyo haina athari kwa sababu utaratibu ni masaa 72 ya kucheza. Mtu anapaswa aingie uwanjani acheze. Kwa hiyo mimi nina matumaini yangu ni kwamba wachezaji wetu wako vizuri, baada ya kupoteza wamerudi kwenye uwanja wa mazoezi, wamejiandaa vizuri na kesho wako tayari kupambana na mnyama Simba.
Naam, huyo ni Keke Yanga anakuambia kesho wachezaji wake wapo tayari kupambana na mnyama Simba. Tusubiri muda utasema. Wanasema kesho ni kesho, asemaye kesho leo nini? Leo ni mwongo, au leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Ni swala la muda. Hii ni Serebule TV. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Serebule TV, Instagram, YouTube na Facebook pia. Asante na bye bye.